Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nataka nikuletea update hii hapa. Update hii bwana, kiukweli imekaa kimtego mtego sana sana sana, na pia vile vile ni issue ambayo ni very sensitive sana kwa upande wa wasanii ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri sana katika game hii ya Bongo Flava. Kama nilivyokuletea update katika video zilizopita kwamba bwana Harmonize anataka kufanya kazi na ALIKIBA. Sasa huku Mondi ameyajibu. Kama unavyojua bwana, miamba ya sasa hivi katika game ya Bongo Flava ni ALIKIBA, Diamond Platnumz, bila kumsahau Konde Boy, Harmonize, Jeshi mwenyewe. So ni kwamba miamba hii bwana, ni kwamba sasa hivi bado ipo katika mvutano mkubwa sana, ushindani umezidi kuwa mkubwa na mambo yamekuwa ni mengi. So kwa upande wa Harmonize ni kwamba amedondosha update kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba akiwa anaimba wimbo wa ALIKIBA amempa shout out sana ALIKIBA na amempa heshima yake kwamba bwana love to the king na vitu vingine kama hivyo, na yani na wimbo nyimbo zake ni za muda, yeye ni legend na kila akisikiliza ngoma za Kiba huwaga anapata vibe fulani vila ajabu sana. So Harmonize ameposti katika ukurasa wake wa Instagram. Hii inaonyesha kabisa kwamba wawili hao bwana wanakuja na ngoma hivi karibuni. Lakini sasa tumepitia pia upande wa katika page ya Diamond Platnumz, ambapo katika page ya Diamond Platnumz ni kwamba na yeye pia ameposti ngoma. Ameposti ngoma. Lakini sasa ngoja nikupe story moja. Ni kwamba kuna issue ambayo kuna ile tabia kwamba mtu akikufanyia kitu unaweza ukamjibu direct au ukamjibu indirect. Ukimjibu direct maana yake ni kwamba unaenda unamface na kumwambia kwamba bwana kuna hiki na hiki na hiki, lakini ukimjibu indirect unaweza hata ukagonga ngoma fulani hivi ikawa moja kwa moja inamlenga, au ukamdedicatea wimbo, au kwa wale watu wa Uswahilini waga wanawekaga taarabu za kujibu watu. Yani utaarabu, ujumbe unakuwa kwenye taarabu leo kwenye nyimbo fulani. Yani ukiona mtu anagonga nyimbo kama ya kumsema mtu hivi. Kwa hiyo kitu hicho ndo kama vile kimetokea kwa upande wa Diamond Platnumz baada ya video kusambaa sana katika mitandao ya kijamii siku hii ya leo, zikimuonyesha Harmonize akiwa anaimba ngoma ya ALIKIBA. Sasa huku pia bwana kuna msanii mmoja ambaye sasa hivi ameingia tu katika game hivi karibuni na tunahisi anaweza akafanya vizuri, hususan kama hivi amepata shout out kutoka kwa Diamond Platnumz. Ni msanii ambaye kwa ukweli alikuwa katika mahusiano na mmoja kati ya wasanii kutokea pande za Tanga, anamzungumzia Moni Central Zone, yani mpenzi wa zamani wa Moni Central Zone anayefahamika kwa jina la Official Nai, ambaye alianza sanaa katika tasnia hii ya muziki akiwa kama video vixen. Ni kwamba ameachia ngoma kwa mara ya kwanza na ngoma hiyo basi imepata love kutoka kwake Diamond Platnumz, na Diamond mwenyewe ameposti ngoma hiyo katika ukurasa pale wa Instagram, ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameposti ngoma ya Nai katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Sasa kuposti ngoma ya Nai ni kwamba sio kitu cha ajabu, kwa sababu kwa kawaida tumeshazoea kwamba huwaga tunamuona Diamond akiwa anatoa support sana kwa wasanii wake waliopo katika game, katika lebo yake ya muziki. Kiukweli Diamond hatujawahi kumuona akitoa support kwa wasanii wengine, ni kuposti kazi zao, kuposti picha za cover ya muziki, labda iwe mtu ambaye ameshawahi kufanya naye kazi, labda alishawahi kufanya naye collab kama vile international collaboration, labda na wasanii kutoka nchi za nje na nini, huwaga anafanya, huwaga anawapaga shout out sana, au labda iwe tu ni mtu ambaye yupo katika lebo yake ya muziki kama vile Zuchu alivyotoa ngoma hivi karibuni na Rayvanny, basi tumeiona ngoma ile ameishare sana Diamond katika ukurasa wake wa Instagram, na hususan sana sana huwaga anamsupport sana Zuchu kwa kila anachokifanya. Lakini hapa imekuwa kama vile surprise kwamba Diamond Platnumz ameposti picha au ameposti cover photo ya wimbo wa msanii ambaye anafahamika kwa jina la Nai, na hii ngoma ni kwamba Nai yuko na mjamaa anafahamika kwa jina la Sanja Boy, na ngoma hii bwana ni ngoma kali fulani hivi, imekwenda kwa miondoko ya trap. Lakini sasa kitu cha kuposti hii picha ya Nai au kusupport hii kazi ya Nai haijatushtua. Kilichotushtua ni maneno au title ya wimbo wa Nai.
Ambapo ile title inawezekana ndio ujumbe au aliposti hivyo kwa ajili ya kutuma ujumbe kwa upande wa Harmonize na ALIKIBA ambao sasa hivi wanaonekana kama vile kuna uwezekano kwamba wawili hawa wakawa pamoja wakifanya kazi wakatoa ngoma hivi karibuni. Sasa wimbo wa Nai unafahamika kwa jina la Sio Size Yao. Kwa hiyo inaonekana kwamba kama sio size yao, huu ndo ujumbe direct sasa umekwenda kwa Harmonize na ALIKIBA, kwa wazee wale wa kuconnect dot au kuunganisha zile doti na kuleta kitu kikaleta maana, basi moja kwa moja unaambiwa kwamba hii sio size yao, ngoma ya Nai, msanii mpya kabisa katika game, imededicatiwa moja kwa moja kwa kina Harmonize na ALIKIBA. Wewe pia unaweza ukawa kama mdau, mtu ambaye unafuatilia hivi vitu na una uwezo mzuri pia wa kuangalia na kuconnect dot na kufikiria issue kama hii, unaweza ukadondosha pia maoni yako katika comment section. Unahisi kwa nini Diamond Platnumz ameposti ngoma inayoitwa Sio Size Yao, akiwa kwamba naye hayupo katika management ya WCB, na pia vile vile labda tungesema labda amefanya hivyo kwa sababu ngoma hii ni kwamba ngoma hii labda imetengenezwa pale na Liza pale katika studio ya Wasafi. Hapana, ngoma hii bwana ni kwamba iko in studio za Pluto Republic, producer akiwa ni Estokizi na imeandikwa na Sanja Boy. Kwa hiyo humu ndani bwana hamna mkono wowote ule kutokea WCB direct wala nini, lakini Mondi ameiposti. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wanasema kwamba sababu ya Mondi kuposti ngoma hiyo ya Nai pale katika Insta story ni kwa sababu ya ile title au kutokana na ile jina la ule wimbo kwamba sio size yao. It means kwamba vile Mondi ameipenda sana hii ngoma na ni kama vile imemzungumzia yeye kwamba yeye sio size yao. Yaani ameipenda sana ngoma hii Diamond Platnumz kwa sababu inazungumza neno hilo la sio size yao, ni kama vile yeye hawezi kujilinganisha na watu wengine hao, kwa hiyo yeye sio size yao. Huku upande wa pili ni Harmonize, naye pia amesema kwamba ametokea anaimba ngoma ya ALIKIBA kama vile anataka kufanya kazi na ALIKIBA hivi karibuni. Kwa hiyo ni kama vile watu wameanza kuconnect dot kama nilivyokuambia hapo mwanzoni kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize akawa yupo karibu na Kiba kwa ajili ya kutoa ngoma na vitu vingine kama hivyo, na hiyo ni issue ambayo Diamond Platnumz sasa yeye kama vile amewajibu kwa kupitia wimbo huo wa Nai kwa kuposti katika Insta story yake pale juu kwamba yeye sio size yao. So hiyo ndo issue ambayo imehappen, na kiukweli wewe pia ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section, nitakuwa nikisoma kila comment nitakayokuwa naiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ ili usiwe unapitwa na update kibao. Hakikisha una like, una comment, una share na pia vile vile hakikisha una subscribe. Lakini kila ukisubscribe hakikisha unabonyeza na kengele inayotokea hapo mbele ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunaposti kupitia channel hii hapa. So that's what happened. Dondosha maoni yako katika comment section, mjadala utaendelea hapo chini. Usisahau kusubscribe. Your boy is out.